Kuna muda hufika inabidi mambo kubadilika, mabadiliko ambayo ni ya kawaida katika maisha ya binadamu na taasisi kwa ujumla. Maneno yangu yanasadifiwa na nilipokuwa pale mtaa wa Lumumba jijini Dar es Salaam, niliposhuhudia ndugu Humphrey Polepole akitoa kipande kidogo cha hotuba yenye mashiko iliyobeba dira halisi ya Chama cha Mapinduzi wakati akimkabidhi ofisi ya katibu wa Halmashauri Kuu ya Itikadi na Uenezi ndugu Shaka Hamdu Shaka, hasa alipogusia suala la kusikiliza watu, kwamba ofisini pale kulikuwa na utaratibu wa kuwasikiliza watu na kutatua changamoto zao. Hakika hili niliona kama ni kazi ya lazima kwa ndugu Shaka Hamdu Shaka kuifanya CCM kuwa ngome ya utukufu wa kisiasa, na zaidi kuwafanya wanachama na mashabiki wa chama hicho kuendelea kufurahia maisha yao ya kuwa kwenye ulimwengu uliojaa miale ya mwanga. Tukio lile litaishi milele katika vitabu vya historia ya CCM kwa sababu ya moyo wa uchamungu kwa vijana hao wawili na ari yao ya kukitumikia chama, akili zao zikiwa zimeviringishwa na busara kali za kisiasa ambazo daima husisitiza kuwa chama ni muhimu kuliko utashi wa mtu binafsi. Na zaidi, busara hizo zilizokuwa zimebebwa kwenye hotuba ziliwafundisha wana CCM kuwa kinachosimama baina yao si zile rangi za kijani na njano, isipokuwa itikadi na upendo usiokuwa na mipaka. Kwa maneno rahisi kabisa, unaweza kusema tukio lile limetukumbusha mtoto CCM anavyopaswa kupewa kilicho bora. Limetufundisha kuwa katibu mpya wa itikadi na uenezi ndugu Shaka Hamdu Shaka anapaswa kumla samaki mkubwa aliyeachwa pale Lumumba akiwa amezungukwa na kumbukumbu ya jasho la waanzilishi, watangulizi na waliokipigania chama kufikia pale. Anapaswa kuwa zaidi ya binadamu wa kawaida kwa sababu amebeba matumaini ya mamilioni ya wana CCM ambao daima wanaamini wao ndio wanastahili kuishi kwenye pepo tamu ya kisiasa. Niliposikiliza hotuba aliyoitoa katibu mpya wa itikadi na uenezi ndugu Shaka, ilinithibitishia kuwa kidole cha mwenyekiti wa chama Mama Samia Suluhu Hassan hakikukosea kumchagua, kwa sababu moyo wake ulionyesha na mahaba ni uwe na chama, anaweza kuishi na kuifuata katiba ya CCM. Lakini pia alithibitisha CCM imewatengeneza vijana wagumu wanaoweza kuishi kwenye nyakati ngumu, wanaoweza kukifanya chama mithili ya mwalimu bora. Yaliniingia yale maneno ya tayari aliyoyatoa mithili ya mwanajeshi aliyekabidhiwa kamandi, ya kwamba yuko tayari kukimbiza kijiti kwa uweledi, ustadi, ubunifu, uaminifu na uadilifu. Hakika amewaahidi dhamana kubwa wanachama kwa kauli hiyo. Hadithi hii ya makabidhiano ya ofisi kati ya Humphrey Polepole na Shaka Hamdu Shaka pale ofisi ndogo ya chama mtaa wa Lumumba jijini Dar es Salaam imetuonyesha namna ambavyo mama CCM alivyowalea vijana wake vyema, alivyofundisha kuwa mashabiki wa kweli wa sera za kisiasa zilizolala ndani ya bendera iliyobeba rangi ya njano na kijani. Na zaidi imetufundisha kupitia hotuba iliyotolewa siku kadhaa na katibu mkuu wa chama ndugu Daniel Chongolo kuhusu CCM kushughulikia matatizo ya watu. Hakika ni jambo lisilo na shaka ndani yake, na jiji la Dar es Salaam litabaki kuwa shahidi wa kweli katika hadithi hii kwa sababu lilishuhudia tukio hili kwenye ardhi yake.